Kingine cha pili ni kwamba usomaji wa vitabu unakuwa update na taarifa. Tuko kwenye ulimwengu ambao unabadilika vibaya sana, yani kwa kasi vibaya sana. Technology is changing, character za watu zinabadilika, vitu vingi vinabadilika. Kwa hiyo kama hauna system ya kujiupdate na taarifa ambazo zinakuwa zina taarifa ambazo zenye msingi, aise, unaweza ukaachwa nyuma, unaweza ukaachwa nyuma. Na kuachwa nyuma haimaanishi kwamba unaachwa physically, hapana, ila itafika pointi kuna ajenda mpya zinaanza kucirculate ulimwenguni. Kama ulikuwa out of phase, unajikuta zile ajenda, aidha unakuja kukubali ajenda ambazo hukupaswa kuzikubali hapo awali, ama unajikuta kuna ajenda ambazo ilibidi uweze kucapture nazo, unaziacha zipite kwa sababu hauko up to date. Sijui kama unanisoma. Yes, kwa hiyo usomaji wa vitabu kuna kusaidia uweze kuwa updated na kitu gani kinaendelea ulimwenguni. Na kuwa updated haimaanishi kwamba lazima usome kitabu ambacho